Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari na baada sasa ya Team Zari kuwa wameposti zawadi ambazo jana Diamond alimpatia Zari the Boss Lady siku ya wakina mama duniani.
Yep. Yep.
Team Zari hapo amekuja akafunguka mambo mengi sana. Wapo wengine ambao wanaamini kwamba jana Diamond baada ya kumpa zawadi Zari, Hamisa na Tanasha wao hawakupata chochote
Yep. Okay. Kwa sababu wenyewe wako mbali.
kwa sababu wenyewe wako mbali, au kwa sababu wenyewe wameshatengwa, au kwa sababu wenyewe hawajaliwi kama ambavyo Zari anamjali Diamond bana.
Yeah, kwa sababu manake Zari wanamjali. Okay.
Kwa hiyo kuna nadharia tofauti tofauti ambazo watu wanazitunga na kuziandika, na sisi tukaona wacha tuwasogezee bwana. By the way, huyu hapa Zari Nation akaja akasema thank you papa for this Mother's Day gift for Mama T, kwamba asante bwana papa au Diamond Platnumz kwa hii zawadi ya Mama T siku ya wakina mama duniani.
Okay.
Mwingine anasema kwamba papa we love you and thank you. Wakati mwanzo alimtukanaga.
Kwa zawadi sana kwamba Mondi ni nini, hakuna kitu chochote, tabia zako mbaya. Yani unajua walikuwa wanaongea mambo mengi afu hawajui kesho yao. Alafu unajua Zari mwenyewe sio anaambiaga baadhi ya vitu vingine anavificha, kwa sababu kama angekuwa anaambia kwamba mimi na mpango wa kurudiana na Zari au msio mnaongea kitu chochote kibaya cha Diamond kuhusiana na Diamond, wangekuwa wameshaacha. Lakini Zari anawaacha tu na wanaongea nini, ongeeni, hakuna mwanaume si nini, sisi tuko tuna furaha, tuna daktari wetu. Sasa hivi wanaosha baki wanasema tunakupenda Baba T. Baba T wewe ndo kila kitu. Baba T ni nini? Haya bana papa wao.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kupendwa raha jamani, we love you Zari the Boss Lady. Anasema kwamba wow, love is the beautiful thing. Mwingine akaja akasema kwamba zawadi za papa tumezipenda bure, hata hawajaziona.
Yaani kwa watu ni maboksi boksi, unaona hata Zari tu ameamua hata kuchukua maboksi akafunga funga, akasema jamani hapa zawadi kutoka kwa papa. Tumezipenda zawadi. Kumbe ndani hata mjui kuna nini.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawa wanapendana ila basi tu mafahali wawili. Papa anamheshimu sana Zari na Zari anamheshimu sana papa, warudiane tu jamani. Kwamba hawa wanapendana ila sema tu basi ni mafahali mawili, hawawezi wakaishi zizi moja, maanake kila mmoja anaona nikirudi kwa huyu huyu naye anasema nikirudi kwa huyu nani aanze mwenzake au mimi nianze?
Maisha endelee. Hawaishi zizi moja. Okay. Itaonekana mimi nimejishusha. Nani aanze mwenzie? Lakini itafikia tu wakati. Itafikia wakati unajua kama kweli wanania wote.
Na kama kweli wanapendana.
Basi wanapendana. Unajua sasa nimeshangaa Wasafi wote wameishia South. Unajua hadi na Zuchu yuko South. Kaenda jana.
Nimeshangaa bwana.
Sasa inaonekana wote wako, kuna nini? Kuna Baptali, Zuchu, Sallam SK. Kwa maana yake wote unaenda kuna ushika shangaa hata kuna ikafungwa ndoa kule ya kishikaji. Wakina Zuchu kwa ndo wapishi.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba so happy for them aki. Anasema naomba tu waoane jamani, Instagram isimame.
Waoane.
Instagram isimame.
Sasa alafu washangaa tena wanaoana maneno yanakuwa mengi. Diamond mara kuzidi umri.
Au inawezekana watu wakaoana lakini ikawa kawaida.
Ikawa ya kawaida sana ya unajua.
Yaani hamna mtu hata kusema hey, fresh.
Lakini Diamond anaga shughuli ndogo ile. Kama dada yake tu ya Esma ilivyokuwa vile amsha amsha za kutosha nyingi sana. Lakini alafu leo hii ndo Zari the Boss Lady. Zari ana marafiki zake. Zari ana watu wake, kwamba Zari anaolewa, bosi wetu anaolewa kwa sababu Zari naye ana wafanyakazi wake. Bosi wetu anaolewa. Anaolewa na Simba, Simba na watu wake. Maana yake unakuta tu inabidi waombe uwanja, hata ule uwanja wa Uhuru ule. Okay, wapige pale na nili, wapige ndoa yao ndio ifanyike pale. La sivyo hakuna eneo la kutosha. Maana itakuwa siku ni hatari.
Mwingine anasema kwamba from Kenya, happy for Mama T. Mwingine anasema kwamba fungua tuone bwana ili tuwaumize zaidi.
Afungue vizawadi ili waumie zaidi.
Fungua tuone ili tuwaumize zaidi.
Zari atafungua baadaye kwa sababu Zari akiona mashabiki zake wanataka kitu fulani, hawezi akawatelekeza, akaacha kuwafungulia zawadi zake. Kwa lazima atafungua muone ni kipi ameletewa na papa. Papa kaenda kununua vitu. Diamond ana juhudi.
Acha unajua ndo zile sisi tunamaliza ndara, wengine wanamaliza pesa.
Diamond ana juhudi sana. Watu, of course.
Mimi naleta sijui, oh, na mimi natoa pesa, oh, naleta maua.
Hata maua ukinizingua sije nitaku.
Hapana, maua ndio anakubaliwa chap.
Wani na maua?
Mimi natoa pesa, oh, naleta maua.
Alafu mwanamke ndo anaona yes.
Hao ni wazungu, sio Watanzania.
Kama mwana sasa wewe si ndio ulisemaga kwamba mwanamke unamnunulia gari lakini anaenda kumpenda yule ambaye amemsaidia mafuta 2000 njiani.
Akwambia, "Ai, si imesha mafuta." Akwambia, "Ai, si hapa chukua weka mafuta." Anaweza kama umemthamini sana na kwa sababu ule mnunulia renji. Hatari wanawake wetu hao.
Ongea saa kwamba jamani jamani, kwa saa kwamba hii kaposti nani jamani, natafuta sioni umbea huu.
Sasa hapo ulipopostiwa ndo hapo hapo unatafuta wapi? Anatafuta wapi? Wakati ulipopostiwa ndo hapo hapo.
Ni sasa na picha ya jana.
Ya ile ya Mondi na
Picha imetrend tu lakini aliyeposti haonekani.
Hajulikani nani. Lakini inaanzia tu kwa, yaani ukitaka tu ujue kama ni mle mle timu Zari utaona tu kina nani huko kina timu nani Zari Day Hard Sifani na nani wale mashabiki zake. Utajua tu kwamba hapa hivi hizi picha hizi huko hivi Zari ndo aga anatuma. Anaambia hapo tumieni basi huko kawashtueni kidogo. Kwa hiyo Zari unajua mtu akifanya hivyo anafanya makusudi kama ile wakaumie huko. Hizo hapo postini hizo hapo. Wakaumie kidogo.
Umeasa kwamba thank you Papa T. Umeingia saa kwamba utawaua watu huku mama. Umeingia saa kwamba thank you papa. Kwa saa kwamba papa tell us what you are cooking in South Africa. All these shows in Zari's house. Umeingia saa kwamba love you Mama T. Umeingia saa kwamba lovely. Kwa saa kwamba nauliza sio kwa ubaya tu. Mlokuwa kwamba mlozi atakuwa na hali gani huko? Kwamba nauliza lakini Hivi kwamba mlozi Atakuwa na hali gani huko?
sio kwa ubaya. atakuwa na hali gani huko? Kwa maana yake mchawi. Si ndio hivyo?
Ndio sasa.
Sijajua mchawi yeyote labda mwenye tabia za kuloga na hali gani anapoona watu kama hawa wanatena mazawadi, wanaonekana wanakumbukana.
atakuwa
Jana juzi picha ya mahaba ile kama vile, alafu
lakini hapa mlengi Hamisa kweli. Naposema mlozi ana hali gani huko
si ndio wenyewe wanamchukuliaga mlozi ni Hamisa. Lakini sio mlozi yule bana. Alikuwa anatafutaga dawa za apendwe.
Sio kosa.
Sio kosa.
Unaweza kukuta wewe unayesema wewe ndio unashinda kwa waganga.
Kwa waganga.
Kuwaumiza wenzako. Lakini yule anashinda kwa waganga, alikuwa anatafuta dawa ya kupendwa.
Naye apendwe, yani kwamba mimi hata siweki hadharani kama wengine, na mimi naomba niwekwe.
Sio kitu kibaya.
Sio kitu kibaya. Kwa maana yake labda nyota yangu nisafishie nyota basi na mimi nipendwe, lakini watu timu Zari wakasema kwamba ni mchawi.
Sasa kwamba chezea Mama T wewe. Mwingine sasa kwamba jamani kupendwa raha. Mwingine sasa kwamba huku tumeletewa zawadi za Mother's Day na Papa T. Sijui wengine huko wamepelekewa nini aisee. Kwa sasa kwamba jamani kupendwa raha mno. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.